Mambo vipi ndugu mfuatiliaji wa soka na burudani kutokea hapa ndani ya Msingi Media. Ni wakati na wasaa mwingine tena tukukuletea habari na matukio zote ya michezo na burudani. I hope umeweza kutazama na kuona namna ambavyo timu ya Young Africans imeweza kupata kocha wao mpya, kocha ambaye amekuwa na taratibu zake za utofauti na aliyekuwa mwalimu Gamondi wa hapo Young Africans. Sasa kwa jinsi ambavyo mambo yanazidi kusonga mbele, mambo yanazidi kuwa mazuri kwa klabu ya Young Africans, ndivyo ambavyo mashabiki wanazidi kugain na kurejesha ile furaha ambayo ilikuwa ikitafutwa kwa tochi kwa wiki zilizopita. Mashabiki wa Yanga wameshaingia katika nafasi za raha na furaha, kwani timu yao imekuwa ni timu ambayo inafanya vyema na vizuri zaidi. Sasa kwa kitendo cha timu kuweza kufanya vizuri alafu ghafla ikawa inafanya vibaya, ni maumivu na majuto makubwa yanaingia katika mashabiki pamoja na walimu pamoja na viongozi wa timu yote. Sasa hii hapa ni picha nimekuwekea leo kuhusiana na Gamondi pamoja na kocha huyu mpya wa Young Africans. Ni mwalimu ambaye kwa nafasi yake inaonekana kama walikuwa wakifahamiana hivi na Gamondi, na tunajua namna ambavyo mambo yanaenda. Sasa picha hii imekuwa kama ikiwashangaza watu. Imekuwaje hapa ndipo Gamondi alipokuwa akiagwa ama ni vipi? Kwa sababu ni picha kidogo Gamondi amevaa jezi ya Yanga ya muda muda hivi. Sasa hii imekuwaje bwana? Sasa mambo haya mbona kama hayaeleweki, na Engineer Hersi kama rais wa Young Africans mambo ni vipi? Sasa kila mmoja amekuwa akitafsiri, akitoa comment za namna yake kuhusiana na picha hii ya Gamondi kuwepo na kocha huyu mpya wa klabu ya Yanga. Ikisadikika wengine wamedai kwamba huenda walikuwa wakiagana, lakini wengine walikuwa wakidai kwamba bado kuachana au kuvunja mikataba sio uadui, kwa sababu wazungu wenzetu tumejua jinsi ambavyo wanaishi fair, kwamba haya kwao ni mambo ya kawaida, sio lazima uumie mno ama ukasirike. Lakini yote haya yamefanyika ili kuhakikisha kwamba Yanga inaendelea kufanya vizuri. Huenda mikataba yake imeisha kwa namna tofauti. Kila mmoja amekuwa akieleza kwa namna gani ambavyo Gamondi amekuwa akihudumu Yanga. Wapo wanaolalamika kwamba wamemkosea sana Gamondi, kwa nini wamemtimua mapema hivi, kwa nini wamevunja mikataba hivi? Lakini sababu zaidi zinaelezwa kwamba wao wenyewe wamekaa na kufikiria, na kamati jopo zima la ufundi la klabu ya Yanga wameona Gamondi iwe ndo mwisho wake, wameona basi na waweze kumresignisha kutokana na kazi yake ambayo ameifanya. Muda umekwisha, awapishe wenzake wengine waje wafanye kazi. Na yote haya ni katika kuhakikisha kwamba timu haimwangalii mtu mmoja mmoja, inaangalia faida na mafanikio ya baadaye zaidi pale ambapo watu watakuja kufanya vizuri. Nikukumbusha usisahau kujiunga nasi hapa kila siku kwa taarifa.